Hiyo kwanza ili haturuhusu wanapokuja kukamata samaki, sio kwamba ni hiari, tunawakataza. Tunawakataza kwamba wasiingie humu. Ni uongozi wote unajua, hata wa kijiji, hata wa kitongoji, sehemu zote tulishakataza. Ni wale watoto tu wanaingia, wanaiba, wanakamata, wanaondoka. Kwa matokeo kama haya, hiyo ni kama mara 4 kwa kuzama watu kama hao.
Mtu tulivyoenda kumtoa kule, hakuwa mtu ambaye unaweza ukasema unamtambua. Vile vile anaonekana kama kakaa siku nyingi sana, ambapo hata mwenyekiti hajui taarifa ya kwamba kuna mtu kadumbukia huko. Yaani imekuwa kama kisikitisho fulani.
Mwenyewe hatambuliki vizuri, yani maana yake ni kwamba ameoza, ila kichwa hakipo. Sasa hatujajua kwamba kilioza, kwamba kimekatika, kimetumbukia kwenye maji, au ndio walikata kichwa walifanyia mambo yao. Inawezekana labda imani za kishirikina, hatuwezi kujua kwa sababu kichwa hakipo kabisa. Nafikiri kikubwa ni kwamba inatakiwa kuongea na uongozi wa shirika kwamba inawezekana ili bwawa lifanywe usafi, ili hata kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea tuweze kukigundua kirahisi.
Nyumbani kwa naelekea vilabuni Migombani. Baada ya kufika pale nimeona baadhi ya watoto wanasema tumetoka bwawani kushika samaki, tumeona mtu anaogelea. Sasa kwa akili yangu sijaamini, nikaomba ushirikiano wa wananchi tuje tudhibitishe, ndio tukakuta hali kama hii. Kwa ujumla nawaomba wasije wanakuja bwawani hapa, kwa sababu ninachoamini tulishakataza, ila tu mwongozo wa watoto huwa hawasikii, lakini ni vizuri wasiwe wanakuja kwenye bwawa. Kwa kweli mimi nawashukuru jeshi la zimamoto, baada ya kupewa taarifa hii hawajasita, wamefika haraka sana na uokozi unaendelea.
Kile kitabu imeshindikana. Nikamtuma yule binti kwamba kachukua kitabu.
Mwili nilivyokuta kwa ukweli ni kwamba mwili umeharibika. Umeharibika sana. Na ukiangalia sehemu ambayo angalau iliyokuwa ina nafuu ni sehemu ambayo ilikuwa ya nje. Lakini kwa huku ndani sehemu kubwa sana imeharibika, na kwa upande wa kichwa inaonekana hakiko vizuri. Hii inaonekana ina muda mrefu, yani inaweza ikaanzia wiki na kuendelea kwa mazingira jinsi yalivyo. Kwa sababu ameharibika kabisa, yani mpaka mikono imeoza kabisa, yani hata vidole.
Maiti hiyo ilikuwa imekutwa ikiwa imeharibika, kuonyesha kwamba hiyo maiti ilikuwa kwenye bwawa hilo kwa muda mrefu. Lakini uchunguzi uliofanyika ni kwamba mpaka sasa hatujajua kwamba huyo mtu alikufa akiogelea au aliuawa mara akatupa kwenye bwawa. Bado tunafanya uchunguzi, lakini mpaka sasa hiyo maiti haijatambuliwa kujua huyo ni nani. Kwa natoa wito, ama bwawa sasa hivi ni masika, yamejaa maji. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui kuogelea, tafadhali asisubutu kuingia kwenye bwawa. Tuchunge, wazazi wachunge watoto wao wasisogelee kwenye haya mabwawa yenye maji mengi. Wakazi wengi wa mkoa huu sio mabingwa wa kuogelea. Kwa hiyo tuwe makini, maji yanaua.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.